Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kuchukua fursa ya uhai wetu kabla mauti. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Anbiya, Sura Al-Anbiya aya ya kwanza, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imewakaribia watu hisabu yao, nao wamo katika mughafala, wamo katika upotevu, wanapuuza. Dada zangu katika iman, tunapaswa kuchukua fursa ya maisha yetu kabla ya kifo. Ametuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo katika hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na al-Hakim na wengineo, kwani wakati wa uhai wetu tunakuwa na nafasi nyingi za kufanya matendo mema ambayo yataweza kutuweka katika hali nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hayatamfaa mja mali wala watoto wala upotevu wake katika anasa za dunia, isipokuwa yule atakayemjia Mola wake kwa nafsi iliyosalimika na maasi. Dada zangu katika imani, miongoni mwa sifa mbaya kabisa, sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamezisema kwa ubaya, ni sifa ya mtu kuipenda sana dunia na kuisahau akhera yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Ar-Rum aya ya 7, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua hali ya dhahiri ya maisha ya dunia na wameghafilika, wamepotea na akhira. Dada zangu katika iman, na ili kuonyesha kuwa sifa hii ya mwanadamu kuipenda dunia sana na kuisahau akhira yake ni sifa mbaya kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika amemkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya sifa hii pale aliposema kama ilivyokuja katika Quran Surat Al-A'raf aya ya 205, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahra min al-qawli bil-ghuduwi wal-aswal wala takun min al-ghafilin, na mkumbuke Mola wako mlezi katika nafsi yako kwa unyenyekevu na hofu na bila ya kupiga kelele kwa kauli asubuhi na jioni, na wala usiwe miongoni mwa walioghafilika, usiwe miongoni mwa waliopotea. Dada zangu katika imani, siku zinakwenda sana na pia za uhai zinapungua. Na wahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yani waangalifu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwabudu kwa ikhlas kabla mauti hayajatufikia, maana kifo ni kitu ambacho sisi sote hatuwezi kukimbia, tuwe matajiri au maskini au wazee au vijana wenye afya nzuri au wagonjwa, sisi sote tutaonja mauti. Na kwa hiyo dada zangu katika imani, yatupasa kuchukua fursa ya uhai wetu na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali njema kabla yani hatujashughulishwa na sakratul maut, kabla hatujashughulishwa na maisha ya kaburini, kabla hatujashughulishwa na misukosuko ya siku ya kufufuliwa na hata misukosuko ya siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, kila siku watu wanakufa na kuzikwa kaburini, na kila siku watoto wanazaliwa au wengine wanazaliwa. Hii ndiyo njia ya maisha katika ulimwengu huu. Kinachotuacha kinabadilishwa na kipya. Walio hai hakika watakufa.
Sisi sote katika ulimwengu huu ni kama wasafiri wanaosimama ili kupumzika, yani kwa muda mchache katika stesheni maalum iitwayo dunia, na hivi karibuni tutaendelea na safari yetu ya maisha baada ya kifo kaburini, katika maisha mengine ya pili iitwayo barzakh. Hebu dada zangu katika imani tujiulize, tumefanya maandalizi gani kukabiliana na maisha ya kaburini? Na je, tumefanya maandalizi gani ya kuendelea na safari yetu ya akhera ambayo ni stesheni yetu ya tatu, ambayo ndiyo stesheni ya kuhukumiwa na Mola wetu mlezi, ima peponi au motoni. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Imran aya ya 185, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti na bila ya shaka mtapewa ujira wenyu kamili siku ya Kiyama, na atakayeepushwa na moto na akatiwa peponi, basi huyo amefuzu. Na maisha ya dunia si kitu ila ni starehe ya udanganyifu. Dada zangu katika imani, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu ataionja mauti, kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku tunasogea karibu sana na maisha ya kaburini. Lakini je, tunajua ni lini tutakufa au hata tutafia wapi? Ni muda mfupi, dada zangu katika imani, kutoka sasa. Je, ni leo au ni kesho? Na je, yani tunajua tutakufa katika hali gani ya mwisho? Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hikma kubwa sana pale alipotutahadharisha kama umma wake kwa kutuambia kuchukua fursa ya uhai wetu kabla ya kufikiwa na shughuli, kwani yani kabla ya kufikiwa yani na shughuli, yani kwa kuwa hatujui dada zangu katika imani itatufika lini mauti, kwani mwenye elimu ya umauti ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alifanya vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake kuwakumbusha kuhusu kuchukua fursa ya uhai wetu kabla mauti, ili yani tupate kufanya maandalizi ya kutosha katika safari hiyo ya mauti, kwani hatujui hali ya kaburi na hatujui hali ya barzakh itakuwaje baada ya mauti. Dada zangu katika iman, Rawa at-Tirmidhi, yani imekuja katika hadith, Rawa at-Tirmidhi min tariqi Ubaidallah ibn Walid an yani Atiyata an Abi Sa'id qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam musallahu faraa nasan kaannahum yaktashiruna ay yadhakuna qala ama innakum law yani akthartum dhikra hadhimi ladhat lashagalakum amma ara faakthiru min dhikra hadhimi ladhat almaut fainnahu lam yati ala alqabri yawmun illa takallama fihi fayaqul ana baitul yani ghurbat wa ana baitul wahdat wa ana baitu turab wa ana baitu dud faidha dufina alabd almu'min qala lahu alqabr marhaban wa ahlan amma in kunta la ahabba man yamshi ala dhahri ilayya faid yani wulituka alyawm wasirta ilayya fasatara sani'iya bika qala fayattasi'u lahu madda wa basarihi wa yuftahu lahu babun ila aljanna faidha dufina alabdu alfajir au alkafir qala lahu alqabr marhaban wala ahlan ama in kunta la abghadha man yamshi ala dhahri ilayya fa idh wulituka alyawm wasirta ilayya fasatara sani'iya bika qala faltaim alayhi hatta taltaqi alayhi watakhtalifa adla'uhu. Yani dada zangu katika iman, imepokewa kutoka kwa At-Tirmidhi na ni hadith nambari 2460 kutoka kwa Ubaid bin Abi al-Walid yani kutoka kwa Aitia kutoka kwa Abu Said ambaye amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika sehemu yake ya maombi na akaona watu ni kama wanacheka, akasema, lau ungemtaja mara kwa mara anayetafuta starehe ingeli yani kushughulisha na ninayoyaona, basi kumbuka mara kwa mara ni yani muharibifu wa anasa mauti, kwani hata siku moja haikufika kaburini bila ya yeye kusema mimi ni nyumba ya ugeni, mimi ni nyumba ya upweke, na mimi ni nyumba ya upweke, ni mimi na mimi ni nyumba ya udongo, na mimi ni nyumba ya minyoo. Wakati mja mu'min anazikwa kaburi, yani humwambia karibu na karibu, ningempenda yule anayetembea kwa mgongo wangu kwangu mimi, kwa kuwa nimekuweka wewe kuwa mlinzi wangu leo na umenijia, basi utayaona niliyokufanyia wewe. Yani itafunguka lile kaburi kwa ajili yake. Na anapozikwa mja kafiri au aliyeghafilika na dunia, yani kaburi humwambia yani usimkaribishe wala usimkaribishe, basi kwa vile nimekuteua kuwa mlinzi wangu leo na umekuja kwangu, utaona niliyokufanyia. Yani akasema, kisha itakusanyika juu yake mpaka ikutane juu yake na mbavu zake zitengane. Dada zangu katika imani, furaha ya kaburini kadhalika imethibitika katika sahih sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi nyingi zinazothibitisha hilo, na miongoni mwa mambo yaliyotajwa yani katika vitabu viwili vya sahih ambavyo vinaashiria kwa uwazi furaha ya kaburi kwa mumin aliyetilia maanani hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchukua fursa ya uhai kabla mauti na kuifanyia kazi katika maisha yake ya duniani ni yale yaliyopokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika anapokufa mmoja wenyu huwasilishwa kwake kiti chake, yani asubuhi na jioni, ikiwa ni miongoni mwa watu wa peponi, basi yeye ni miongoni mwa watu wa peponi, na akiwa miongoni mwa watu wa motoni, basi huyo ni miongoni mwa watu wa motoni. Yani kutasemwa hii kiti ni chako mpaka Allah subhanahu wa ta'ala yani akufufue siku ya Kiyama. Haya yamepokewa na Al-Bukhari na ni hadith nambari 1379 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 2866. Dada zangu katika iman, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuipe mgongo dunia na tuchukue fursa ya uhai wetu kabla hayajatufika mauti, ili tusije tukajutia baadaye. Shukran jazila wa barakallahu fikum.